Nyingi mno, akawavika ile wara, akawavika haya nyingi mno bila kiasi. Wengine wakawa kwa haya hizo wanajizuilia humuni kuadhirika, hata ikawa hali yake mbaya, hali yake taabani, ameumia, ameathirika, anateseka sasa, mwili wake umekuwa hauwezi tena kustahamili, anapata tabu mpaka kiasi ambacho usumbufu anaoupata matumbo sasa yanafanya tabu, anaumwa. Na madaktari wanaojua kazi zao wakifika kushtakiwa na mwanamke kama huyo, upesi humtupia suala, unaye mume we? Kwa sababu ile eji yake aliyonayo bado haijafikia kwamba basi sasa hana matamanio tena. Eji yake haimruhusu kukaa hivyo bila ya mume. Maradhi haya wewe unaokuja nayo kuyashtakia kila siku, unaye mume? Akijibu kwamba sina, daktari pale pale kishafahamu kwamba huyu anateseka kwa kukosa kitu kadhaa, na kwa sababu amepewa matamanio ya kuona ladha kiasi cha kumzidi mwanamme, mafungu 99 kapewa yeye, basi huwa mwanamke anateseka sana. Na ndio maana ukaona wengine hawawezi kustahimili, hawawezi kuchukua. Ndio maana ukaona wanawake wamekuwa ndiyo chanzo kikubwa cha uovu wa zinaa katika ulimwengu. Kila afanyavyo anaona bado sijamvutia mwanamme, nguo aliyoivaa anaona bado ule ufupi uliopo bado kabisa haijafika kutizama sana, ufupi uliopo kwenye mapaja pale kwenye magoti, anaona aipasue zaidi. Labda kwa kufanya hivi ina maana wale wanaume watanasa upesi njiani. Hali yake imekuwa namna kama hiyo mwanamke. Lakini Mwenyezi Mungu amewavika kitu haya. Kwa hiyo haya wengine wamekuwa na kupata mafunzo ya dini, basi wanakuwa wanamshiba Mungu sawa sawa, na wanapomshiba Mungu, Mwenyezi Mungu hawaachilii kuteseka hivyo. Wakishakusudia kujizuia, basi Mwenyezi Mungu huwa anawafungua, mara hutokezea mtu kuwaposa kwa hifadhi. Na ndiyo maana katika riwaya yakaja maneno ya Mtume, laiti kiumbe angeruhusiwa kumsujudia binadamu mwenzake, ingelikuwa sijida inaweza kutekelezwa kwa binadamu, basi mwanamke angeliamrishwa amsujudie mumewe. Kwa nini? Kwa sababu ile hali Mwenyezi Mungu aliyomuumba nayo yataka kustiriwa sana, lazima awe na mume, na kwa bahati yule mume Mwenyezi Mungu amjaalie awe mcha Mungu, awe anafahamu haki za yule mkewe, asimdhalilishe, asimtese, asiondoke bila ridhaa yake zaidi ya miezi miwili. Hakuna kabisa kwenda kitablighi fi sabilillahi kwa zaidi ya miezi miwili, huyu ikawa hajakubali, ataadhirika, atateseka, na akianza kusikitika huyu, wewe huna dini yoyote uifanyayo huko. Labda akubali waridhaa ya nafsi yake, ajue kwamba lile unalolendea kule ni jambo ambalo la Mwenyezi Mungu, na yeye wakati ule hahitaji kitu sana. Pale alipo mjamzito karibu kujifungua, hahitaji sana sex. Lakini kama si hivyo, pengine ndiyo kwanza amekuwa katika zile siku 7 za fungati, ndo kwanza anaolewa. Hapa utaona kwa nini dini ya Kiislamu ikamweka mtoto mdogo mwanamari apate kukaa na mumewe kitu kimoja muda siku 7. Ama kama atakuwa mjane mtu mzima, basi kapewa siku 3. Nini maana yake? Vile vitu Mwenyezi Mungu aliovitia ndani ya mwili wa mwanamke vina hatari, vinaweza kuja kumdhuru, anaweza kuichukia ndoa, anaweza kujiona kwamba ameingia kwenye hilaki kubwa. Kama ataachiwa kabla ya siku 7 pale atateseka na huenda akaumia. Wanaume wanatakiwa wayajue mambo haya, tena ni somo la pekee la kuliendea deep. Tena ingelifaa zaidi kabla ya watu kuingia katika maisha ya ndoa, waingie kwenye kustadi nini ndoa, nini mume, nini mke, kwa nini ninaoa, kuna haki gani kwangu mimi kuzitekeleza kwa huyu mke, na huyu mke ana haki gani kwake yeye kuzitekeleza kwangu mimi. Halafu mtu aingie kwenye sex Namna alivyoizungumza Mtume. Mtume hilo jambo hajaliacha, kwa kuwa mwanamke amepewa 99 kumpita mwanamme, basi Mtume akamhadharisha mwanamme, akamwambia ya kwamba kwanza, mkioa oeni watoto wadogo ambao mtaweza kufanya mchezo nao, yaani zitaanza romance activities kwa wingi sana. Hakuna ruksa ya kufikia kwenye final ya kutenda kitendo mpaka romance zimefanywa kwa wingi. Usishangae kuona watu wamekaa msikitini wanazungumza hayo, huku ndani yake hiyo ni ibada, hiyo ni dini hiyo. Anaweza akadhurika mtu mara moja hapo, na anaweza akachukia mume mara moja tu, akaona balaa gani hili, na huenda nyumba ikaharibika hapo. Pengine itokezee bahati mbaya, awe keshapita katika dunia yake, amekutana na watu ambao wanamkidhia haja ile. Wewe Muislamu ikawa huijui subject ile ifaavyo, ukashtukia nyumba yako inaharibika, hana imani na wewe tena, anajiona anateseka, anaadhibika, hujui sex. Na hichi kitu si kama kinataka mtu kwenda katika kozi kikubwa sana, la, kimaumbile Mwenyezi Mungu humtunuku mja wake kumfundisha kimaumbile. Ingelikuwa yataka mafunzo, basi hata wanyama vile vile ingebidi wanapata tabu sana, lakini kimaumbile lazima mwanamme ajue wajibu wake katika jambo hili na mwanamke ajue wajibu wake nini katika jambo hili. Akikosa mwanamme wajibu wake, nyumba imeharibika. Mwanamke naye pia akikosa kujua ufundi, vipi nimvutie huyu, vipi nianze, basi nyumba naye pia vile vile ataishtukia imeharibika. Ndiyo maana mwanamme wakati mwingine anaona atafute pahala pa kupumzika, hususan tena iwe kakosa mafunzo ya dini, hamna imani, anaona basi wazee wangu wamenipagaza tu, mie mke huyu hana chochote akijuacho, na kwa hivyo mimi sifikii katika kukidhi moyo wangu hasa, ila anakwenda nje. Sasa fudilatil mar'atu, tunaimaliza nukta hii kuizungumzia kwa nini mpaka peponi wakawekwa. Hapa ndo kwenye ukamilifu wa neema bwana. Na nani atapinga kwamba jamii hii mwanamke na mwanamme kwamba si neema kubwa? Nani anaweza kusema kwamba anaweza kuishi binadamu mwanamme bila ya mke? Au nani anaweza kuishi mwanamke bila ya mwanamme? Haiwezekani kabisa. Na Mtume aliposema kwamba binadamu angefaa kusujudiwa, basi mwanamke angelipewa amri amsujudie mumewe. Kwanza yeye kapewa wadhifa wa kuhudumia nyumba kwa chakula na nguo na pakukaa. Zaidi ya hayo, Mwenyezi Mungu amemfanya yeye ndiyo kumtosheleza yule mke mpaka amalize zile 99 moja baada ya moja, aikwangure ya kwanza hiyo, ya pili hiyo, ya tatu, mpaka anafika kumaliza 99, anafika mpaka kwenye final. Hapo anakuwa ni mwanamme barabara, mwanamme ambaye kabobea, anafaa kabisa kupewa mke. Na hathubutu kabisa mwanamke kukaa na wenziwe wenye njia akasikitika kwamba wenzangu nyewe mmefaidi, mimi ndo ninalo tu ilo mkubwa na lolote. Hathubutu tena. Maana iko uchupaji wa mpaka, aidha wanachupa wanaume au wanachupa wanawake. Uchupaji wa mpaka ambao Mtume kasema ni laana kubwa sana anayoipata mwanamke pale anapomzungumza mumewe kwa siri za ndani juu ya kitanda, mambo ya ndani akitaka kuzungumza, ameangamia mwanamke. Na ameangamia mwanamume atakaye kitako pahala kuwazungumza marafiki zake au kumzungumza mtu yote mwingine kwa siri za aibu za mkewe. Mke wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi, anapata laana kubwa Mwenyezi Mungu. Wale watu ni watu wa kustiriana, watu ambao wamepewa nafasi, kitendo chao ni thawabu, ambapo wengine wakikitenda waliokuwa hawakuoana, basi imekuwa ni dhambi za kumghadhibisha Mwenyezi Mungu kiasi ambacho azina, jarimatu zina yahtazu laha arshu rahmani ghadaba, kiasi ambacho uovu wa zinaa unatikisa arshi ya Mwenyezi Mungu kwa adhabu. Arshi, na arshi ni kitu gani? Arshi hakuna ajua ila Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Lakini Mtume kasema kwamba arshi ni kubwa kuliko mbingu saba zote, na baina ya mbingu mpaka mbingu hakuna anaojua ukubwa wake baina ya mbingu mpaka mbingu, na hizo mbingu ni saba. Basi arshi imezipita mbingu saba zote. Hiyo arshi huwa inatetemeka, inataka kuvunjika, kwa sababu mtu anapoingia kwenye tendo la zinaa. Sasa wengine wanapata laana kama hiyo, na wengine kwao kila wakienda katika matamanio yao wanapata thawabu, thawabu zilizokuwa hazikadiriki. Wameruhusiwa wale kukashifiana, jambo ambalo kwa mwingine hana ruksa kabisa kumuona mwanamke ajnabi, hata kichwa chake hana ruksa kumuona, zaidi ya uso na viganja vya mikono hamna ruksa kuonekana mwanamke sehemu yoyote katika mwili wake, na mwanamume aliyekuwa ajnabi ambaye anaweza kumuoa. Sasa anapoingia kwenye ndoa, sasa mwanamke na mwanamume wanakuwa na ruksa sasa kuonana popote pale, wako huru. Angelikuwa kapewa ruksa mwanamtu binadamu kumsujudia kiumbe, basi mwanamke angelazimishwa lazima amsujudie mumewe kwa sababu ya zile ladha 99 alizopewa, kwa kuwa haadhiriki sasa anaye mume, hafedheheki sasa anaye mume, hakashifiki sasa anaye mume. Basi hapa ilikuwa inaelekea kwamba apewe amri asujudu kwa mume. Laiti angekuwa anajua watu mafunzo ya dini yalivyo, mtu mwanamke angeichukulia heshima gani kwa mume. Na huyu mume naye asiyakaona kwamba kapewa hichi cheo cha maskhara, kwamba ingefaa asujudiwe yeye, akaona kwamba ni madaraka makubwa sana, atumie atakavyo, amtese mwenziwe. Haikuruhusiwa kumhajiri juu ya kitanda ila kwa makosa makubwa anayofanya mwanamke, hataki kujirekebisha, kumhajiri kwenye kitanda. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema ni adabu. Fahamu vizuri. Basi pale ilipokuwa huna dharura yoyote kumwacha mwenzako zaidi ya wiki, zaidi ya miezi miwili, basi humshughulikii. Hajijui mtu kama ana mume, anateseka, na mwenzako amepewa 99. Wewe hiyo moja uliopewa inakuendesha mbio, inakupotezea utu, utu unaondoka kwa mwanamme, haya zinamtoka, hayawani kabisa, labda hana mkia kwamba ataitwa ng'ombe, lakini ng'ombe ng'ombe ng'ombe. Binadamu mwanamme ng'ombe bila ya kiasi. Mara usikie jana dume limekamatwa pahala, limeadhirika, limekamata papai, papai ndo mkewe, anafanya masturbation kwa papai. Mwingine kaona papai bado siridhiki, amechimba kishimo kwenye ardhi, akatia vitu kama sponji sponji mle, akalalia juu yake. Sasa imekuwa ardhi ndo mkewe. Hii yote ni kukufahamisha waziwazi kwamba kumbe maisha yasingeweza kupatikana, mtu asingeweza kuishi mpaka Mwenyezi Mungu umkumbuke sana. Ama hapa ndipo utapomshukuru Mola wako. Hapa ndo itabidi lazima uingie msikitini uswali. Hapa ndiyo baada ya kusha kutemeza haja zako usiku wa manane, ndipo utapojiondoa kitandani ukenda ukajitia maji na ukaanza pole pole kabisa kwa unyenyekevu hali ya juu kabisa, ukamwabudu Mola Muumba na ukasujudu sijida refu kwa jambo moja hili peke yake, mbali ya mengine. Wakati ilipokuwa bado hujamaliza haja yako, ile hali yako unaiona namna ilivyokuwa, unahangaika na hivi na hivi, basi mwanamke hufika mpaka kupata maumivu ya tumbo, anaumwa kwa sababu ana 99 katika ladha zinamsumbua. Daktari mwenye kujua kazi yake humuuliza unaye mume? Akijibu kwamba sina, basi huwa anajua kinachomsumbua ni kitu gani. Sasa asifikie kabisa mwanamke kwa sababu ya mateso aliyoyapata kwa mume mmoja au wa pili, asifikie kutoa uamuzi kwamba mimi kuolewa basi tena, atakufuru, ataikataa neema ya Mwenyezi Mungu, na hawezi kufika hapo ikiwa umri wake bado yumo katika kuhitaji mume. Ama kuna umri, naam, kuna umri, naam, mtu anakuwa hahitaji tena. Wallai yaisna min almahidhi, kuna wanawake wamekwisha kata tamaa ya kupata kitu hedhi. Ina maana kama haipo hiyo hakuna ushawishi tena katika mwili, lakini maadamu ipo hedhi inatoka katika mwili, basi zikimalizika siku 7 Baada ya hedhi kumalizika, hapo ndipo zinapokuja kufanya kazi zile 99 katika mwili wa mwanamke, zinafanya kazi vibaya sana. Lakini kama amekata tamaa mtu mzima, basi amenusurika. Yeye mwanamme amepewa moja katika hizo 100, mwanamke kapewa 99. Na tizama mwanamme hali yake inavyokuwa, anafikia wandawazimu wa kutumia papai ndo mkewe, mkono ndo mkewe, kakamatwa na kuku, kakamatwa na ng'ombe, kakamatwa na mbwa, au amekamatwa amembaka mtoto wa miaka 6 au mtoto mdogo wa miaka 3 pengine. Namna kama hivyo tunaona kila siku kwenye magazeti, kwenye maredio, kesi ziko mahakamani chungu nzima, wala haimaliziki wiki, isipokuwa ukifungua gazeti utakuta kwamba kuna kesi ya kunajisi, utakuta kuna kesi ya kunajisi, mtu amenajisi. Na ukitizama aliyemnajisi, wallahi huwezi kuamini kwamba anaweza akapata pale ladha yoyote kwa mtoto wa miaka 6, mtoto wa miaka 4, mtoto wa miaka 3, mtu mzima miaka 25, miaka 30, 40. Utaamini vipi atapata, ana nini cha kumvutia pale? Lakini hii ni kuonyesha ya kwamba binadamu sheti amkumbuke Mola wake aliyemuumba, ya kwamba hata matamanio ya mwilini mwake hawezi kuyakontrol, yatamtia wazimu. Neema hii Mwenyezi Mungu sasa anakuja kuizungumza kwenye Qur'ani ya kwamba hata huko akhira peponi, basi watu watakuwa na kawaiba, watakuwa na wake ambao wenye kupendeza vifua vyao na kadhaa kadhaa, atraban, tena waliokuwa heri mmoja na wao, si kama atakuwa na mke ambaye nafsini mwake haingii, wamepitana kwenye eji sana, watakuwa heri mmoja. Atraban, uruban atraban. Hayo yote li ashabi lyamin, kama inavyoelezwa katika sura Alwaqia, ni kwa ajili ya watu watoambiwa kwamba wao ni watu wa upande wa kuliani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na sisi kuwemo katika upande wa watu wa kuliani, ashabu yamin, tuyapate hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameahidi kuyapata waumini huko. Na baada ya kuishi kwenye nukta hii, sasa tunaondoka tunaingia kwenye nukta nyingine. Baada ya kawaib atraba, mbele ya aya kuna wakasan dihaqa, na watakuwa na vinywaji, ingawa imetajwa vyombo magilasi, lakini ni kasan, vinywaji dihaqa, ambavyo vimejaa tele vilivyomo ndani yake vya kumburudisha mnywaji. Hapa sasa aya imetupeleka katika sharabu ahli aljanna, kinywaji cha watu wa peponi. Utajua kwamba Mwenyezi Mungu hajabakisha kitu. Yote anayoyazungumza Mwenyezi Mungu hapa ni mambo ambayo tunayafahamu umuhimu wake, tunayafahamu ladha yake, tumefahamu umuhimu wa mke na mume, kwamba kumbe ni kitu cha lazima lazima. Hata wale manaswara walipojidai kwamba padri hafai kuoa na sister hafai kuolewa, Mwenyezi Mungu anawasuta kwenye Qur'ani, anasema warahbaniyatan ibtadauha, na ule utawa ambao wenyewe wamezua jambo, makatabnaha alaihim, sisi hatukuwaandikia kwenye Taurati wala Injili kwamba mtu akiwa mtawa asiolewe, hatukuwaandikia hivyo, illa ibtighaa ridwanillah, isipokuwa wenyewe walifanya vile kwa sababu ya kutafuta radha Mwenyezi Mungu. Labda walihisi kwamba mtu akikaa vile atakuwa mcha Mungu zaidi. Maana jambo la mke na mume ni matamanio, ameona kwamba ajikatie kabisa kutamani, labda itakuwa yeye ni mcha Mungu zaidi, kumbe ameingia katika dhulma ya nafsi yake pale. Matokeo yake fama raauha haqa riayatiha, hawajafikia haki ya kuchunga kwake jambo hilo. Matokeo yake wakaharibu pakubwa. Sasa kumekuwa na amendments ndani ya dini. Kila mwaka wanakutana watu wakubwa wa dini ya Kinasara wanafanya amendment katika Biblia. Sasa imekuwa padiri lazima aoe, na sasa imekuwa sister aolewe, bali sasa sheria ya kutolewa talaka Imeshapita waziwazi, majority wameipitisha kwa kura nyingi, ingawa lilikuwa ni jambo zito hilo katika unasara, ni jambo zito kutolewa talaka, na kwenye Uislamu limetajwa kuwa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi, lakini halali, halali inayomghadhibisha Mwenyezi Mungu, lakini halali. Itapokuwa hapana budi, lazima itolewe talaka, kwa sababu mwanamke atadhulumiwa, mwanamke ataonewa, anakuwa yuko pahala ambapo hawezi kuolewa na mume mwingine akatibiwa matibabu rasmi kwa ajili ya mwili wake, na yule ambaye ndo alikuwa mumewe sasa wameasiana na mpaka kufa wale tena, basi wamekuwa hivi hivi tu. Sasa yale ni mateso, mateso makubwa. Anapata maradhi mtu ambayo anaweza akashtuka, maradhi haya ni maradhi gani? Kumbe ni maradhi ambayo matibabu yake ni mume. Na mwanamume anaweza kupata wazimu, wazimu dhahir, kumbe matibabu yake ni kupewa mke yule. Akishapewa mke anatulizana, hana lolote, hana mental case, hana chochote, kumbe alikuwa anataka mke tu. Litafutieni mke jana barobaro hilo la kuhangaisheni tu, hana wazimu wowote huyo, linakuhangaisheni jana dume, mara limefanyaje limefanyaje. Mtafutieni chuo, mpigeni chuo, mtafutieni mke akae naye nyumbani, utaona we, utashtukia limetulia, pumbavu kabisa limekuwa. Sasa linainamishwa, sasa limekuwa limetii, lolote litakalosemwa na bibie basi sadakta, sadakta. Leo hakulaliki, leo usirejee huku isipokuwa umeniletea kikulacho kinguoni mwako. Sadakta bibie. Utashtukia limekuwa pumbavu, halirejei nyumbani mpaka na kikulacho kinguoni mwako. Lipeni mke hilo, dawa kubwa sana hiyo. Ndiyo maana Mtume hapo ndipo alipotoa tangazo la nguvu, anapiga kelele Mtume wa Mungu, hebu muoneni huruma Waislamu, anapayukwa mayowe. Anasemaje Mtume? Ya maashara shababi, mchukulie Mtume kapanda juu ya membar, anapayukwa makelele. Hii tamko ni tamko la kuita ya, anatumia harfu nidai, enyi makunde ya vijana wa kiume nye, man istataa minkum albaata falyatazawaj, anayeweza kumiliki miongoni mwenu harakati za ndoa. Harakati za ndoa maana yake nini? Harakati za ndoa kwamba yeye ana afya nzuri, ni mzima, anafaa kupewa mke. Hiyo ni A ya mwanzo. Halafu anao uwezo matayasara, anacho kijisababu sababu ya kwenda kufanya fanya kidogo ajira fulani hivi akapata matayasara, anaweza kumkimu. Ikiwa mtu kafikia kuyaweza hayo, basi Mtume anapiga makelele kwa Waislamu, falyatazawaji, basi na aoe. Na nyinyi wazee wenye watoto kama hao, basi mna wajibu mkubwa wa kuwafikiria. Wafikirieni kwamba pengine yale mateso alionayo nyumbani na utovu wa adabu alionao na ununda alionao na jeuri alionayo, pengine yule dawa yake moja tu bwana, mtafutie chuma tu umtilie ndani uone we tahamaki kawa mpumbavu mmoja wa mwisho. Sasa utamwona katengenea, hana safari tena za usiku, hana mambo ya kuingia sinema double program wala nini. Hiyo double program alionayo ndani imekuwa babu kubwa sasa, hana safari. Utamkuta na seruni yake kaka bukheri, akishasalihisha tu yumo ndani mwenyewe. Bas dawa yake moja tu, mpe mke, muozeshe bwana. Hii si kama panazungumzo tu kwa kupeana vicheko tucheke, ndo Mtume kapiga kelele falyatazawaj, na aoe. Fa in lam yastati, na kama hawezi kule kuoa, pengine hana uwezo kumwendesha mwanamke, basi Mtume anasema fa alaihi bisawm, juu yake ajilazimishe kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwani hiyo funga kwake itakuwa ni ngao, itakuwa ni kinga. Aghadhu lilbasari, itamfanya yeye ainamishe macho yake. Wa ahsanu lilfarji, na itamfanya ahifadhi utupu wake. Utupu utakashfiwa, itakuwa kila mtu anaujua. Akipita pahala watu wanasema usimwone vile marengo yote yale, mie pale nishakula mwenzako baba. Kila anapokwenda watu wanasimulia kwamba yeye pale kesha vua nguo, kesha starehe, kesha kula, kesha jilia vyake, na kwa hivyo yeye anamjua juu chini, chini juu. Ni nyinyi tu ndo mnaosumbuka, mimi sisumbuki pale. Basi funga itamsaidia sana mtu kujizuilia na matamanio ya nafsi, maana funga inalea nafsi.
Funga inalea kiwiliwili. Lakini hivi ndio Mtume alivyotoa tangazo rasmi. Sasa tunaingia kwenye kinywaji cha watu wa peponi. Kila kitu kimo humo. Madhali umeyaona hayo Mwenyezi Mungu ameyafanya duniani na unayajua ladha yake, unajua nini maana ya kinywaji, kuanzia vile vya halali mpaka vile ambavyo vya haramu. Asili yake mwanzo wake vilikuwa ni vya halali kabla ya sheria kuharamisha. Walikuwa mpaka Waislamu wakistaladhi sana kwa pombe. Wanasimulia masahaba kama Sayyidina Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu, wakati ilipoteremka aya ya Qur'ani, ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, enyi ambao mmeamini, hakika ya khamr ulevi, wal maisir na uchezaji wa kamari, wal ansabu na kuabudia chochote kilichokuwa si Mwenyezi Mungu, wal azlam na mambo ya kutizamia ghaibu kwa njia yoyote ya utizamiaji wa itikadi, rijsun ni najis, uchafu, min amali shaitani, unaotokana na shetani, fajtanibuhu, basi jiepusheni nao, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufanikiwa. Ilipoteremka aya hii, Saidina Ali anasema Madina kinywaji kikubwa kilikuwa ni pombe kuliko hata maji ya kunywa. Basi ilipoteremka aya hii, Madina nzima ilikuwa inanuka pombe, kwa sababu watu walikuwa nayo ndani kwa makasiki. Mtu ana drums 6, 7, 8 za pombe ndani, mwingine ana 20. Maji yake ya kunywa ndo yale, ni shai moja kwa moja. Nafsi yake Ali bin Abi Talib, asili ya sababu nuzuli ya kuharamishwa kabisa pombe, alikuwa katika swala na anasoma Suratul Kafirun. Basi usahihi wa sura, qul ya ayuhal kafiruna, sema ewe Muhammad kuambia makafiri, enyi makafiri, la aabudu ma taabuduna, mimi siabudii vile ambavyo mnaabudia nyinyi, wala antum aabiduna ma aabudu, na wala nyinyi hamuabudii yule ambaye ninamwabudu mimi, wala ana aabidun ma abadtum, wala sitokuwa mimi kweli ni mwenye kuabudia vile ambavyo mnaabudia ninyi. Hata kama nitakuja nikuonyesheni, sitoabudia kweli, mimi imani yangu itakuwa kwingine. Wala antum, na wala hamtokuwa nyinyi kweli, abiduna, ni wenye kuabudia ma aabudu, yule ninayemwabudia mimi. Iliyobaki lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu nami nina dini yangu. Hakuna kucompromise katika ibada. Maana Makoreshi walikuwa tayari wende kufanya ibada ya Muhammadi kwa mwezi mzima, ikiwa Muhammad atakuja kuabudia masanamu siku moja tu. Wako tayari kutumia hivyo, na wako tayari wende kwenye ibada ya Muhammadi mwaka mzima, ikiwa Muhammad atakubali kufanya ibada ya masanamu kwa muda wa mwezi mmoja. Hapo kibinadamu pengine namjia kwamba bora nikubali na hivi na hivi, maana nitapata kuwavuta wengi, lakini hakuna compromise katika ibada. Sasa Saidina Ali siku moja alikuwa kwenye nishai, na wakati huo ulevi ni halali, maji ya kunywa halali, watu kutumia, wanakunywa. Badala ya kusema la a'budu ma ta'buduna, alisema qul a'budu ma ta'buduna, sema kwamba mimi ninaabudu.